Karibu jioni wangu na semaji la Fountain Gate Issa Liponda Mbutu, piga story kuelekea katika mchezo wa kesho wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kukutanisha dhidi ya wananchi Young Africans. Liponda, tuko vizuri?
Hali mzuri.
Njema kabisa.
Fresh.
Wanasemaje Babati?
Babati atakaye na haje kwa sababu ni sehemu nzuri kwa vijana kama nyinyi wa Kariakoo, basi mta enjoy life.
Kikubwa kuna nini kwa Babati?
Kila kitu kizuri kipo kule. Chakula kizuri, hali ya hewa nzuri, wanawake wazuri, wadada wazuri, mandhari nzuri, watu wenye roho nzuri, mpaka fedha pia ipo, kitafuta naipata.
Hewa Dar es Salaam
Joto sana. Yaani unajua sisi ambao tunaishi mikoani tukija Dar tunapata shida sana, hasa hali ya hewa. Kwa tushazoea kwetu kama sasa hivi mpaka una kakoti hivi nini eh? Hali ya hewa ni nzuri, wakati wote unaweza ukafanya chochote ambacho unahitaji kukifanya, lakini huku vitu vingine mpaka usiku.
Hali ya kikosi ikoje kuelekea katika mchezo wenu wa Ligi Kuu dhidi ya Young Africans?
Namshukuru Mungu, kila kitu kiko sawa, wachezaji wote wako vizuri na tumesafiri na wachezaji wote ambao tuko nao na hata wale ambao tumewasajili na tayari ambao tumeshawatambulisha wako vizuri, wako tayari na wako tayari kwa mchezo, hata kama sasa hivi wakivalishwa jezi wanaingia uwanjani wanaipambania timu. Kwa hiyo
Unaona na timu ambayo sasa hivi wamebadilisha slogan yao, sasa hivi wanakuambia gusa, achia, twende kwao. Mjerumani mashine huyo. Kwanza kauli unaizungumziaje? Gusa, achia, twende kwao.
ni ya kujifariji, ni ya kujifariji hali, mimi nakwambia bado timu yao haichezi vizuri.
Wamewaka.
Huo ndio ukweli.
Yanga icheze vizuri.
Bado haichezi vizuri. Ni timu bora lakini haichezi vizuri. Yaani sasa wewe ukawa ni mpishi mzuri, si ndio? Wewe ni mpishi bora afu upiki chakula kizuri, unaonekana ni wahovyo. Sawa? Yanga ilikuwa na tisha ya msimu uliopita, si ndio bwana? Mwishoni mwa msimu uliopita ukikutana nayo hii. Lakini sasa hivi unaona kabisa timu ikiwa inacheza. Mimi sio kocha, lakini nikisema nikae hivi nipange kikosi, nitengeneze mbinu, natoboa na naruka nao fresh tu. Sasa je, master hapo Omar Muya, mbona jambo jepesi kabisa. Kwa hiyo tunakwenda kukutana na timu bora lakini haichezi vizuri. Huo ndio ukweli. Sisi ni bora na tunacheza vizuri. Kwa kesho hapa ndo watu wataona utofauti wa timu bora na timu ambayo inafanyaje? Inacheza vizuri. Mfano kama Man City, Man City ni bora lakini hawachezi vizuri na ndio maana wanapasuka. Arsenal sio timu bora lakini inacheza vizuri na ndio maana wanashinda. Madrid ni timu bora lakini haichezi vizuri ndio maana kuna mechi wanafanyaje? Wanapoteza. Kwa huo ndio tofauti. Unaweza kuwa ni bora lakini hauchezi vizuri. Nakubali Yanga ni bora lakini hachezi vizuri.
Mbuzi, Dube amewaka. Anafunga kila mechi, ana mwendelezo wa kufunga kila mechi. Unamwambia nini Mpemba Mkristo kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube?
Yaani unajua Mpemba Mkristo Laura Omar Makame aliniambia mimi, oh yule niachieni. Tangu ile mechi ya kwanza anafunga sijui kati ya tatu kati ya ngapi, kasema yule niachieni mimi. Yule dawa yake ninayo. Kwa hiyo kesho sisi wote hatuna pressure. Sababu Mpemba Mkristo ameshafanya homework ya kutosha. Wiki nzima akajifungia chumbani.
Kumkaba Dube.
Vile sijui anavyotani hivi, sijui anafanya hivi, sijui nini. Alafu kuna mnyalo pale anaitwa Mgeveke Joram. Huyo mchezaji alisajiliwa, aliitwa national team akiwa anacheza ligi daraja la tatu kwao huko Mafinga huko Iringa. Naye akasema yule niachieni mimi. Beki mmoja hivi mwenye mwili mwili. Akasema niachieni mimi. Kwa hiyo sisi kwanza hatuhofii jina la mchezaji. Si ndio? Timu inayotisha ni ile ambayo inacheza kitimu na kutengeneza mbinu kitimu. Sio mchezaji mmoja sijui apige free kick la full huko afunge ndio muogope. Hawachezi vizuri, ni bora. Hawachezi vizuri. Hata Dube ni mchezaji bora lakini hachezi vizuri.
Mbuzi wanafungaga hadi magoli ya mkono hapa. Uliona, ulikutana na ile picha ya Ibrahim Abdullah Bacca?
Sasa unajua hata muda wa kuruka hataupata. Huyo Baka mwenyewe anamjua Mpemba Mkristo. Laura na Omar Makame ni mtu gani? Hawatopata nafasi ya kufunga magoli ya mkono. Hawatopata nafasi. Kwa sababu hiyo nafasi ya kulisogelea tu goli letu hawatopata. Hizo shoot on target zenyewe sijui watapiga saa ngapi. Kwa sisi tumejiandaa vizuri yale. Tumejiandaa vizuri na hatuna pressure kuelekea kwenye huo mchezo kwa sababu ni mchezo ambao sisi tunaumudu. Yaani sisi Yanga tunawamudu na tunakwenda kuruka nao. Kabisa kabisa.
Yanga ya Mjerumani mashine.
Tunaruka nao wale vizuri. Hawachezi vizuri hadi nakwambia.
Bali kama umesema mmekuja wakati mbaya.
Wao unajua wao ndio wamekuja wakati mbaya.
Ungekuja kile kipindi cha nyuma.
Unajua kwa sababu gani? Sisi hatujafanya vizuri kwenye mechi iliyopita. Kwa sisi hatutaki tena kuwa mabwege, kuwa wajinga mara mbili mfululizo. Alafu ubaya mwingine, mara ya kwanza tunacheza msimu hapa tulikula chuma 4. Kwa hatutaki tena hiyo historia itokee hapa. Kwa tunataka tugeuze hivi haya matokeo.
Tugeuze matokeo na sisi tuondoke na alama tatu hapa, turudi nazo Babati, tunafunga mwaka mpya tukiwa safi kabisa. Kesho hapa tunafunga mwaka mpya vibaya kwa baadhi ya watu, lakini tunaenda kufunga mwaka mpya vizuri kwa baadhi ya watu. Na ambao tunafunga vizuri huu mwaka ni sisi Fountain Gate.
Ugali utapikwa hapa
Hapa wao wanakulaga supu. Supu ni za watoto line line, sisi tunaletea nyama ya nyati iliyochomwa Kesho.
kesho.
Kuna mashabiki wetu wako njiani wanakuja kutoka Babati na tunakuja kuwaonyesha hapo watu namna ya kushangilia na kuipenda na kuisupport timu yenu, sio kufuata upepo.
Wewe nyama italiwa hapa.
Tutakula nyama hapa kesho. Ila pia tushampiga mtu chuma tatu. Tunakula mishikaki ya nyati hapa safi. Hamna shaka yoyote yale.
Hali ya mwalimu ikoje? Top scorer.
Selemani Mwalimu yuko vizuri na ametoa ahadi kesho ana hat-trick kwenye huo uwanja.
Hapa. Mbele ya Dickson Job.
Anataka kuandika rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kutoka mkoani kufunga hat-trick KMC Complex.
Mbele ya Dickson Job.
Yote anataka mbele, yote yule.
Ya ukwasi.
Yeyote yule. Afu wale si msingi mbio. Asa ana turbo ule Selemani Mwalimu.
Lakini kipa umemuona?
Kipa gani?
Abdultwalib na Kumeni.
Sisi tuna John Noble. Tuna John Noble. Tuna kipa mzuri kuliko makipa wao wote. Mimi nakwambia
Yaani Fountain ana kipa mzuri kuliko wote wa Yanga.
wote wa Yanga. Mimi sinakwambia. Si mtamuona hapo kesho. Kwa sababu uzuri tunazungumza afu mechi bado haijachezwa. Watu wataona kesho. Huyo namba 2 anaitwa Fadhili Kisunga, mtoto wa Morogoro hapo. Ni basi tu mpira wetu ndio hivyo tena. Sometimes uwaga unaenda na bahati.
Mbuzi, zungumza na mashabiki wa Young Africans ambao wao watakuja na matokeo yao kabisa, yani wanaamini ushindi ni haki yao.
Na washauri wasije na matokeo yao mfukoni, kwa sababu tunakuja kuwashangaza. Sisi tumekuja kushinda tu kwenye huu mchezo. Wasichukue wasiishi kwa mazoea na historia kwamba walifungwa, wamefungwa, walifungwa na mtu fulani, wasiishi na hiyo dhana. Sisi tumekuja kuchukua alama tatu na kesho tunamfunga Yanga hapa, tunamsimamisha hapa na jua likiwa linawaka la saa 10 yale.
Mkiwafunga Yanga mtakuwa mmewasaidia Simba au mtakuwa mpo kwenye malengo yenu?
Sisi hatumfungi Yanga eti tumsaidie mtu fulani. Yaka, sisi tunamfunga Yanga kwa sababu ya malengo yetu sisi wenyewe. Kwa sababu malengo yetu sisi ni kufanya vizuri. Kwa tunamfunga Yanga tuongeze alama kwenye msimamo ili tutoke kwenye eneo zuri. Haya kumsaidia mtu atajua na wao wenyewe. Lakini sisi tunashinda kwa sababu ya timu yetu na mafanikio yetu.
Lakini dua zao unazitaka.
Dua tunazitaka. Si ndio nimesema kuna ambao watafunga mwaka vizuri na kuna ambao watafunga mwaka vibaya. Wakitusaidia insha Allah. Hakuna ambaye anakataa msaada.
Unaenda kumvaisha paka kengele. Alichokifanya Pamba na mtakifanya nyinyi.
Sasa hapo unajua utofauti wetu sisi na wao. Yaani sisi tutawachezea mpira mkubwa mno hapa. Mpira mkubwa mno. Ndio tofauti wetu sisi na wengine ambao walishinda dhidi yao. Hilo tu.
Kwa hiyo mtawafunga na mtawachezea bora.
Matusi ya football hapo. Tunaandika.
Zungumza na wanababati ambao wako njiani ndo wanakuja na ambao hawawezi kufika.
Ndugu zangu, karibuni sana Dar es Salaam, na sisi pia tuna mashabiki wengi sana hapa Dar. Kesho tukutane kwa wingi hapa, tuisupport timu yetu, tushangilie kwa pamoja ushindi wa goli hizo 3. Safi kabisa. Twende nyumbani tusubiri mwaka mpya.
Mbona mbuzi unaongea kwa confidence goli 3? Yaani mbona una confidence iliyopitiliza?
Kwa sababu timu yangu ni nzuri yale. Ni nzuri. Ni nzuri, afu wachezaji pia wameonyesha utayari wa kutaka kushinda mchezo wa kesho. Kwanza kwenye mazoezi wanavyozungumza, wameonyesha utayari wa kesho kufanyaje? Kuifurahisha nchi.
Kufunga mwaka.
Kufunga mwaka vizuri.
Na ndio mchezo wa mwisho.
Na huu ni mchezo wa mwisho. Unajua sisi hii ni mechi yetu ya kiporo ambayo ilikuwa ni ya kufunga duru ya kwanza. Kwa hiyo duru ya pili tayari tushacheza na Namungo na tayari tumepoteza. Yaani kama ambavyo ilikuwa kwenye raundi ya kwanza. Mechi ya kwanza ya raundi ya kwanza tulipoteza dhidi ya Simba.
Mlipoteza dhidi ya Simba.
Alafu mechi ya pili wapi?
Mkashinda dhidi
Ugenini tena.
na Namungo mlishinda.
Na Namungo. Kwa hiyo vice versa is it true. Kwa hiyo kesho pia tunashinda kwa sababu mechi ya kwanza tumepoteza.
Shukrani Mbuzi.
Naam.